Nasikitika kuambia church ni nonsense. Church is a totally nonsense. Huwezi niambia eti Mungu atakutendea. Huwezi nipreachia hapo venye Mungu atakutendea, venye amenitendea. Alafu baadaye ibada ikiisha, ikifika ni actions za kutendea, wewe wataka utendee, pastor tena nataka atendee. Preaching inabadilika mzee, inakuwa ya doo. Sijalipa rent, sijui nini sijafanya. Sasa bro, wewe si unasema Mungu anatutendea, mbona wewe Mungu asikutendee? Hmm? Mbona Mungu asikutendee? Mazee, yaani kila nikitaka kuprocess hiyo kitu, yaani inakataa. Inakataa mazee. So sad nikisema kwamba sitorudi tena church. So sad man. Ni nonsense tupu. Unaweza dhani ina make sense, unaweza dhani ina make sense, alafu mwisho sense yote inatolewa. Hmm? Sense yote inatolewa. Preaching inakuwa tu ya doo, physical door, physical door. Sawa kutolea hiyo ni maisha ya kawaida. Sasa pastor asifanye kitu, asifanye kama si maisha ya kawaida, hawapreach vizuri. Hiyo ni kitu ya kawaida kutoa. Unapata chenye unatoa, lakini sio kama venye inapreachiwa church. Sivyo kabisa. Wengine hao ni maisha yenye tumekuwa tukiishi tu, ndio maana Mungu ametufanya mpaka sasa bado tuko alive. Wengine tumejaribiwa kuuliwa na wachawi. Kila njia, hata hawataki kutuona tunaharibu maisha yao ya kawaida. Lakini kitu yenye imetufanya tumesurvive mpaka saa hii ni venye the way of our living. Ni venye tunaishi na dunia, venye tunaishi na watu, ndio maana bado tumesurvive mpaka saa hii. Unaelewa? Lakini huwezi preachia hivyo ziende mifukoni mwako. Yaani unaweza pata jamaa yuaingiza karibu 10,000 kwa kitu moja tu yenye amesema, mbali na sadaka zenye zimeingizwa kwenye ile box yake. Na hakuna maendeleo yenye mtu anafanya. Sasa tunaishi tukidanganyana tu hapo. Kujenga kitambi yako. Basi weka maendeleo, tuje tuone maendeleo, hakuna maendeleo. Hmm? It make sense bana. Kama ni dini, kila mtu anajua Mungu wake venye anadeal naye. Wewe huwezi niambia venye nitadeal na Mungu. Wajuaje? Hmm? Hiyo talenti yako sasa. Hiyo ni talenti yako, okay. Okay. Sitoingilia talenti za watu tena, lakini imebidi tu niwaambie kizazi chenye kitanisikiza saa hii. Nawaambia tu venye kuko yani. Nawaambia management yangu na wadogo zangu venye kuko. Huwezi kimbilia mahali kuomba Mungu. Mungu yuko kila mahali. Na venye waishi, the way of your living ndo itadetermine kama utaendelea kuishi ama utakufa. Ama utakuwa kilema ama utafanya nini. It's the way of your living, venye waishi. Umenielewa? Haya, peace.